Mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bwana, ni siku nzuri ama pia cha kuweza kukutana kwa mara nyingine tena. Sasa siku ya leo bwana, tumepata nafasi ya kuweza kumtembelea mwanasheria ambaye tunataka tufahamu kiundani zaidi kuhusiana na ukatili dhidi ya watoto. Je, ukatili dhidi ya watoto ni kitu gani? Pengine kwa mtu ambaye hafahamu ukatili ni kitu gani, hapa moja kwa moja majibu tutayapata, tutajua ukatili ni nini, lakini pia ukatili dhidi ya watoto ni kitu gani, tukuja kufahamu hapa moja kwa moja. Tunaye mwanasheria tambulisha yeye ni nani, lakini pia anapatikana ofisi gani na huduma ambazo pia zingine ambazo wanazitoa kupitia ofisi zao. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini niko na Rebecca Steven ambaye tunakuletea mahojiano haya moja kwa moja kupitia TV yako pendwa ya Center Zone Plus TV. Na moja kwa moja niweze kumkaribisha hapa mwanasheria wetu aweze kujitambulisha na aeleze kwa undani zaidi kuhusiana pia ofisi yake na huduma ambazo wanazitoa hapa. Habari yako?
Nzuri sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa EUPHRASIA Pelagius, ni mwanasheria kutokea Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu almaarufu kama LHRC au kwa Kiingereza ni Legal and Human Rights Center.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi niko ofisi ya Dodoma.
Yes.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni asasi isiyo ya kiserikali, tunasema non-government organization, iliyosajiliwa mnamo 1995, lakini ilianza kama kitengo cha huduma msaada wa kisheria ambayo ilikuwa chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam.
Yes.
Na waanzilishi wa kituo hichi ni Dr. Harrison Mwakyembe ambaye alishawahi kushika nafasi mbalimbali za waziri, marehemu Profesa Mvungi, Dr. Kapinga ambaye naye yuko kwenye bado anaendelea ku practice sheria, na Profesa Costa Mahalu ambaye ni kwa sasa ni mkuu wa chuo cha Mtakatifu Agustino Mwanza.
Yes. Ndio watu ambao wameanzisha huduma hii.
Ndio walioanzilisha kituo hiki cha Sheria na Haki za Binadamu.
Okay. Okay.
Ndiyo, kituo hichi kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria kwenye masuala mbalimbali yanayogusa haki za ardhi, haki za mirathi, haki za watoto, walemavu na wengineo.
Ndio.
Lakini kituo kilizidi kujipatia umaarufu mara kadhaa baada ya kuanzisha vituo vyake vya msaada wa kisheria, ambapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu zina ofisi tatu za msaada wa kisheria, ambao ofisi iko Kinondoni, Arusha na hapa Dodoma. Ndiyo, lakini makao makuu ya shirika yako Kijitonyama, Dar es Salaam.
Ndio. Dar es Salaam.
Ndiyo.
Ndio.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu waga kina programu mbalimbali ambazo zinagusa maeneo tofauti. Tuna programu inayodili na masuala ya watoto, jinsia, watu wenye ulemavu, lakini pia ina programu inayohusu masuala ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na haki za kiuchumi ambazo zinagusa sekta ya viwanda, haki ya kuajiri, masuala ya usimamiaji wa rasilimali za watu.
Ndio.
Lakini pia tuna kitengo cha uchechemuzi, kwa Kiingereza tunaitwa advocacy. Hiki kitengo kinafanya kazi ya kwa ajili ya kufanya utafiti na uchunguzi wa ile miswada mbalimbali ya kisheria, kujua je inaendana na mikataba ya haki za binadamu, na pia tena inafanya maboresho, uchambuzi wa sheria. Kitengo cha uchechemuzi kinafanya masuala ya kufungua kesi kwenye mahakama zile za kimataifa kama mahakama ya Afrika Mashariki, mahakama ya Afrika hadi ngazi za Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Ambacho sasa kitengo cha advocacy kwa sasa kipo, tunasema uchechemuzi au kwa Kiingereza advocacy, ndo kipo Dodoma. Kwa hiyo Dodoma imekaa ofisi ya kimkakati kwa vile shughuli zote za kiserikali za kibunge ziko hapa, kwa ndio maana iko kitengo sasa hivi kiko hapa.
Ndio.
Lakini pia tuna program ya klabu za haki za binadamu kwenye ngazi za shule ya msingi, sekondari hadi vyuo vikuu. Kwa hiyo zote tuna klabu karibia 1000 na kitu Tanzania nzima.
Ndio.
Ndiyo. Lakini pia tuna program ya kutoa elimu kwa wasaidizi wa kisheria, tunaitwa paralegals.
Very good.
Hao wasaidizi wa kisheria wanatusaidia kwenye ngazi ya jamii, maana mara nyingi wao wanakuwa ndani ya jamii, wanaibua migogoro.
Yale matukio yote ya ukatili ndio
Yanayotokea kule katika jamii.
jamii, ngazi za vijiji, za mtaa, za kata, ambao wao wanatuletea sisi ripoti ambao sisi tunajishughulisha kwenye ngazi sasa ya kufungua kesi sehemu husika au kufuatilia, kufanya ufuatiliaji na dawati la jinsia polisi mpaka kesi ifike mahakamani na mengineyo. Kwa hiyo programu zetu ziko kwa namna hiyo.
Hiyo.
Ehe.
Okay, asante. Lakini pia kitu ambacho tunatamani kukifahamu kwa siku ya leo ni kuhusiana na ukatili dhidi ya watoto. Kwanza tuanze na neno ukatili. Tunaposema ukatili, pengine inamaanisha nini?
Aha, ukatili kwa Kiingereza tunasema violence ni kitendo chochote kinachomfanya mtu asiwe katika hali yake ya ukawaida au ya utimamu.
Yes.
Kwa mfano, maneno machafu dhidi yake, vipigo ambavyo vinapelekea athari za kimwili kama vidonda, ulemavu au kufa au vinapelekea kifo, lakini pia vinamfanya mtu asiishi katika hali ya amani ambayo anatakiwa.
Ndio.
Ndio mara nyingi ndo tafsiri ya ukatili.
Ndio.
Ndiyo.
Lakini sasa tunaposema ukatili dhidi ya watoto, nini maana yake?
Ukatili dhidi ya watoto ni vile vitendo ambavyo vinapelekea kuvunja haki za watoto. Kwa mfano, mtoto ana haki ya kuishi sehemu salama.
Ndio.
Sasa sehemu hii ambayo anaishi labda anapitia vipigo, matusi ambayo yanamwathiri kisaikolojia, au anapitia vile vitendo vya ubakaji, ulawiti, hiyo sehemu sio salama.
Ndio.
Kwa hiyo ni ukatili wa kitoto. Ukatili dhidi ya watoto, ndiyo.
Ya watoto. Okay.
Yes.
Kwa watu pengine katika jamii kuna watu wengi ambao hawafahamu ukatili dhidi ya watoto, pengine unakuta wanafanya na hawajui kama wanachokifanya ni kosa. Pengine kisheria zaidi, mtu ambaye pengine labda anapatikana na hatia ya kufanya vitendo kama hivi inakuwaje?
Asante. Uzuri, vitendo vyote vya ukatili ni makosa ya jinai na iko kwenye sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho 2022, ambapo kuanzia kifungu cha 130 mpaka 250 kama sijakosea, vinazungumzia masuala ya vitendo vyote vya ukatili, ambapo ubakaji, kuingiliwa kinyume na maumbile, unakuta mtu anamlazimisha mtoto kufanya mapenzi na mnyama au kujiuza, kumchoma, mauaji, vyote vinaingia hivyo. Kwa hivyo vyote ni vitendo vya ukatili na ni makosa ya jinai. Kwa hiyo ina maana mtu atakapokutwa na hatia kuna vifungo.
Ndio.
Hatia ya kama amefanya ukatili mpaka imepelekea kifo cha mtoto, maana atahukumiwa kwa kosa la mauaji ambapo adhabu yake ni kifo. Adhabu yake ni kifo kwa mujibu wa sheria. Kama aliua
Kwa kosa la
la kuua kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai.
Ndio.
Ubakaji adhabu yake ni miaka 30. Kumlawiti kifungo cha maisha. Kwa hiyo adhabu ziko mbalimbali kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai.
Lakini pia hizi adhabu huwa zinatofautiana kulingana na pengine umri wa watoto husika ama watoto ambao wako chini ya miaka 18.
Okay, asante. Kama ni ukatili ulifanywa na mtu mzima dhidi ya mtoto, adhabu zinakuwa vile vile kwa mujibu wa sheria.
Yes.
Lakini kama ni mtoto dhidi ya mtoto, mtoto ambaye hajafikisha miaka 18, unakuta labda wako kwenye ile sehemu ya kuwasema wakishavunja ungo wanajaribu mambo. Wanajaribu mambo, kwa hiyo inapelekea kutenda hilo kosa. Kwa watoto ambao ni mtoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto ni yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo yeye atapewa adhabu ambayo ataenda kwenye shule ya marekebisho. Tunaitaga remand home, ambazo kwa Tanzania iko Mbeya, nyingine iko kuna gereza la Upanga la watu, unaitaga mahabusu ya watoto. Watoto hatuhitaji gereza, hamnaga gereza, ni mahabusu ambayo yako Upanga, ambapo wanafanyiwa marekebisho.
Mahabusu.
Umeelewa? Wanafanyiwa marekebisho, wao hawafungwi kama watu wazima. Ndiyo.
Sawa. Kuna baadhi ya wazazi ambao huwa naweza kusema wanajaribu ama wanafanya ukatili dhidi ya watoto wao wenyewe, lakini unakuta kwa sababu pengine hakuna watu ambao wanaweza Wakatoa zile taarifa za ukatili dhidi ya wale watoto. Pengine nyinyi kama kituo cha sheria na haki za binadamu, pengine mnawafikiaje watoto kama wale ama watu kama hao ambao pengine wanafanyiwa vitendo vya kikatili, lakini kuna baadhi, naweza kusema kama kuna migongo fulani ambayo inawazuia wale watu ambao wanafanya hivyo?
Aha, asante. Mara nyingi matukio kama haya ni matukio ya jinai. Na matukio ya jinai mara nyingi huwa yanahitaji yaende haraka ili kutopoteza ushahidi uhalisia wa kumfunga yule mtuhumiwa. Kwa hiyo tukipokea taarifa za namna hiyo, nafasi yetu kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunafanya linkage, tunakuwa kama daraja na watu wa dawati la jinsia polisi.
Yes.
Na uzuri tuna namba zao. Kwa hiyo tunawapigia, tunawaeleza watu wa dawati la jinsia wataenda sehemu husika, watafanya uchunguzi, watawapata watu, watawakamata. Taratibu nyingine za kijinai zitafuata dhidi ya mtuhumiwa, lakini wale watoto wataunganishwa na ofisi ya ustawi. Watachukuliwa, watapelekwa kwenye makazi maalum kwa ajili ya usalama wao wakati kesi inaendelea.
Okay, pengine Rebecca una swali lolote?
Ndiyo.
Ndio, najua ni jukumu letu sote kuhakikisha tunalinda haki na ustawi wa watoto.
Yes.
Sasa tukija kwenye sheria ya zaidi, ni namna gani sheria inaweza kutokomeza ukatili dhidi ya watoto?
Asante. Kwa maoni yangu ni kwamba sheria ya mtoto imeelezea haki zote za mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana zile haki za mtoto ni sawa ni sehemu ya zile, ni sawa sana haki, yani haina tofauti na zile haki za binadamu. Haki ya kuishi, haki ya kutembea, haki ya kuzungumza, haki ya kutoa maoni, yani hamna tofauti. Tatizo, yani utofauti wake ni kwamba ni jina, lakini ni sawa na zile haki za binadamu. Kwa hiyo haki za binadamu zinasimama kwa wote, watoto, wazee, walemavu, makundi yote. Despite the age, samahani, ukiacha na umri. Kwa hiyo mimi naona kivunjwa zinapelekea makosa ya jinai. Kwa hiyo sheria ya makosa ya jinai tayari imejieleza. Umeona? Lakini kuna na uzuri na sheria ya utoaji wa ushahidi mahakamani imejieleza endapo kunakuwa na kesi ambayo inamhusu mtoto, ushahidi unatolewaje. Umeelewa? Kwa hiyo unaona sheria imejieleza vizuri. Kwa hiyo ni utekelezaji wa hiyo sheria. Na tunakumbana kuna mazingira mengine unakuta wanaimaliza kwenye ngazi ya familia ambazo sio sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo ikigundulika, uzuri makosa ya jinai hayanaga ukomo wa muda. Kosa linaweza ikafanyika 2021, kesi ikafunguliwa 2024 na mtu bado akafungwa.
Bado yuko hatiani.
Ndio.
Okay.
Yes.
Umezungumzia kuhusiana na dawati la kijinsia, bila shaka umesema pia inapatikana katika vituo vya polisi, ndio?
Ndio.
Pengine hawa mnashirikiana nao vipi? Wao wako huko, pengine hata pia pengine labda ukute wamegundua kuna changamoto kama hiyo na wakiwa wanawahitaji, pengine mnashirikiana vipi hapa ili kuweza kutatua hizi changamoto?
Asante. Dawati kwanza sisi tunawapeleka watu wenye hayo matatizo, wenye hizo changamoto za kisheria kama ukatili tunawapeleka kule.
Ndio.
Kwa hiyo dawati wao wataendelea na taratibu za jinai, maana matukio haya ya ukatili mengi ni ya jinai. Lakini pia dawati la jinsia waga tunashirikiana nao kwenye mafunzo. Mafunzo hayo ambayo yanaenda mpaka kutoa mafunzo kwa wale polisi wanaoajiriwa wapya. Waga tunatoaga mafunzo kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwenye kile chuo cha mafunzo ya polisi nani Moshi na hata Zanzibar saa nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tunashirikiana nao kwenye kutoa elimu ya masuala ya kijinsia, jinsi gani ya kudeal na kesi za masuala ya ukatili wa kijinsia. Umeelewa? Kwa hiyo tuna hizo sessions za capacity building ambazo tulikuwa tunafanya kila mwaka na hisi tunafanya nao. Lakini pia wanatualika kwenye wakiwa wanaenda kutoa elimu kwenye ngazi za jamii, na sisi tunakuwepo. Kama kwenye vipindi vya radio tunashirikiana nao wao pia kwenye kutoa elimu. Kwa hiyo ushirikiano wetu uko kwa namna hiyo.
Ndio.
Ndio.
Pengine pia kwa wale watoto ambao wanafanyiwa ukatili pengine na watu wa karibu, lakini unakuta wale watu ambao wanawafanyia ukatili pengine wanawazuia ama wanawapa vitisho kwamba wasiseme chochote ama wasitoe taarifa. Pengine nyinyi kama kituo cha sheria na haki za kibinadamu mnawachunguza vipi ama mnawasaidia vipi hao watoto ambao, au mnawagundua vipi hao watoto ambao wanapitia hizo changamoto lakini kuna namna ambavyo wanazuiliwa kutoa taarifa?
Kusema kwa gundua inakuwa ni vigumu. Mara nyingi taarifa zinakuja kwetu kutokana na watu majirani na wengineo, zinakuja kwetu.
Ndio.
Labda mara nyingi unakuta watoto wanakuja hadi ofisini, wenye wanaopitia hizo changamoto, wengine wanakuja hadi ofisini na kutueleza. Kwa hiyo tukikutana na mazingira kama hayo, kwanza huyo mtoto sisi tunamuhifadhi, maana yuko, unasema yuko vulnerable, umeona? Kwa hiyo tunamuhifadhi. Kwenye kuhifadhi na maana tunawasiliana na afisa ustawi, naye tunamuita aje kwa ajili ya afisa ustawi alichukua hilo jukumu la kwenda hiyo sehemu kutafiti na kuwashirikisha polisi.